Lakini wewe kila kukicha kuwaongopea jamii, wananchi, watu wasiendelee kufight, watu wasiendelee kutafuta, watu wasiwe na ndoto zao. Kwa nini? Why? I make sense, I need you. Ni mtu mjinga mshamba ambaye anataka kuonekana kwenye jamii kiasi kuonekana yeye. Atafute vitu vingine vya kuonekana, watu watamsupport, watu watamwangalia, lakini sio kuongopea ardhi kila siku.
Doto tu.
Samani, naomba kusema vitu.
Sawa.
Mtanisamee kidogo. Marehemu Mengi kaacha vitu vingapi?
Vingi.
Eh?
Vingi.
Eh? Sasa wewe mtu mjinga tu unajengewa na wenzio unaanza kuongopea watu wasitafute.
Anajengewa na wenzie. Anajengewa na wenzie.
Atajua mwenyewe, tutajua baadaye. Eh.
Anajengewa na kina nani?
Tutajua baadaye.
Labda unazo za ndani.
Samani, wewe mwenyewe binti yangu ujenge hata kaburi huwezi kutangaza au je upande mti kwenu. Kwa nini wewe kila siku ni kelele tu, ni kelele? Kuna watu kila siku wanafanya marekebisho ya ardhi, huwezi kujua. Sio, umenielewa? Yaani utakuja kujua na mbea au mpambe. Bwana huyu ndio mwenye maeneo yake. Lakini wewe kila siku unamaanisha nini kwenye jamii? Una kitu gani unakitafuta kwa wananchi?
Doto, kwa kile ambacho anakifanya Mwijaku unaona sio sawa kabisa.
Si sahihi, si ndio nakipinga? Kwa nini kila siku watisha watu wasifight? Kwa nini watie watu uzito? Kwa nini warudishe watu nyuma kwenye kutafuta kwenye ndoto zao? Kwa sababu unavyotaja mabii kwa mtu mwingine anaoanza chini unamvunja moyo.
Okay.
Sijui umenielewa? Mtu anakuja kufanya vitu vya ajabu kwenye jamii. Anaona lini nitafika? Ni uongo, ni ujinga, ni utovu wa nidhamu. Liangaliwe hili. Kwa nini unapenda mtu kutaja vyanzo vyako na kuwaongopea? Basi taja ukweli. Hii ya milioni 50 unataja hivyo kwa nini? Kwa kila siku watu wanajenga uza wanayauza. Kwa nini uongopee watu? Ardhi zenyewe hadi zinakopeshwa. Kwa nini useme umejenga B? Kama hii ardhi tuloikanyaga inakopeshwa. Si unanielewa? Nyie wanahabari, you know?
Yes.
I I swear.
Yeah.
Yeah.
Eh?
Doto.